Superstar. Morogoro inakueje? Ya, kama walivyosema ndugu zangu hapa, mimi ni mlokole. Ya, sasa na leo bwana, mimi nataka tumjue kidogo sisi walokole tukoje, au sio? Kwa hiyo kuna vitu vichache kwanza nitawajulisha kuhusiana na sisi walokole. Katika sisi walokole kuna watu ambao mimi nikiwa kama mlokole na mimi nawaona wale ni walokole. Unaona? Kuna watu ambao mimi nawaitaga prayer machines, yani mashine za kuombea. Hawa ni watu ambao haijalishi wameelewa wanachokiombea hawa hawajakielewa, wao wanalia tu, yani hata kama hawajakielewa. Understand? Nina rafiki yangu mmoja, yeye kwa kweli yupo katika kundi la watu ambao mimi nawaita prayer machine, yani mashine za kuombea. Na sisi walokole unajua tukiwa katika maombi ni eneo ambalo tunaliheshimu sana. Yaani hata kama una shida na mwenzako akiwa kuomba lazima umguse kwa uangalifu, kwa sababu tunaamini uwepo wa Mungu uko pale na upako uko pale. Sasa siku moja nikawa nimemkuta huyo jamaa yangu alikuwa anaomba, mimi nimechelewa maombi kidogo. Akawa yuko pale analia kabisa, anasema Mungu tunakuhitaji Bwana katika ombi hili, Mungu hatuwezi bila wewe, tunakuhitaji. Sasa mimi kwa uangalifu nikamsogelea kabisa, nikamwambia mtumishi, samahani, tunaombea nini? Akasema asante Mungu tunakuhitaji katika hili. Hapo akasema na mimi nimefika sasa hivi, wewe ni Mungu. Kumbe naye alikuwa ajua anaombea nini. Lakini pia mimi ni mwanaharakati, kuna vitu ambavyo vinatokea kanisani ninaona vikienda katika familia zetu vitaboresha familia zetu. Kwa mfano, wana praise team wakiwa wameshaimba sifa, sasa pale huwa kuna bridge kidogo wanaitengeneza, wanapotaka sasa kutuingiza rohoni, huwa kuna staili fulani ya kuongea huwa inabadilika. Yaani wanapoanza kuongea, hata wewe kama ulikuwa macho yako yamefumbuliwa tu hivi, wanapoanza kuongea tu wewe mwenyewe utajikuta umeanza kufumba macho. Kwa mfano unakuta wanaanza kuimba hapo sasa ndio wanatuandaa kuanza kuabudu. Sasa wewe ni Baba, wewe ni Mungu wetu, tunakupenda Yesu. Oh, haleluya. Mimi siku moja nikawaza, nikasema kama watu wanaweza kaongea hivi kanisani na uwepo wa Mungu kashuka, kwa nini kwenye ndoa hiyo staili ya kuongea isiwe hivyo? Yaani tu imagine mke wako anatokea alafu anaanza, mume wangu sukari imeisha, mume wangu watoto wana shule. Yaani hata wewe mwanaume unajikuta kama Mungu fulani, unamwambia basi mke wangu pokea. Unaona? Kuna kanamna fulani unatoa. Lakini hata wainjilisti, unaona? Hata wainjilisti unakuta mwinjilisti naye akichemka, ukipita sehemu anaweza akawa anasema inawezekana umesumbuka na ugonjwa fulani, inawezekana umeteseka na ugonjwa fulani, lakini leo nasema leo utakwisha. Yaani hata kama una ugonjwa unapata imani kabisa, unasema kweli leo napona. Nikasema kwa nini na sasa kwenye ndoa mimi ni baba, kwa nini na tusiitumie hiyo? Unaingia tu ndani kwako unapiga mlango tu, sasa mke wangu yamkini tumekula dagaa mwezi mzima, mke wangu yamkini tumekula maharage mwezi mzima, lakini leo nasema leo nimekuja na mchele. Mambo yanakuwa mazuri. Lakini kitu kingine nataka niwape hii kitu mnakiona kinafanywa na walokole, mnaweza mkijua. Ukiingia kanisa lolote la kilokole, huwa sisi tunaomba huku tunatembea tembea. Nitakwambia siku nyingine kwa nini watu tunatembea tembea. Unaweza kukuta kama tuko 40 hivi tunapishana tu. Mungu fanya, asante tenda Bwana katika hili. Tunapishana na tugongani. Sasa wewe ukiwa mgeni unaweza ukaamini kwamba hatusikilizani. Kumbe sisi tuna technique. Kama unamwambia Mungu mambo yako ya aibu, uwe na akili. Sisi tunajua kabisa navopita hivi Mama John yuko pale, naambia Bwana najitakasa kwa dhambi. Najitakasa kwa dhambi. Ukifika kwa Mama John pale unasema haleluya rabashaka ya. Ukimpita unasema kwa dhambi ya uzinzi. Tunaangalia hata kutubu, usifikiri tunajiachia. Kutubu kuna wakati mwingine unaweza ukawa unatubu kanisani unacheki kwanza kama kuna mtu atakusikia. Dhambi kwa zina. That's it. Sasa ngoja niwaambie kitu kimoja. Ambapo hapa the good thing tuko kwenye mwezi wa Ramadhani na Kwaresma. Nataka niwaambie kuhusiana na siku ya hukumu, Judgment Day, ambao vitabu vyetu vya maandiko vinatuambia kwamba ni siku ya kutoa hesabu.
Unajua hili swala tunalichukulia kawaida sana, alafu tunahisi tumelielewa, kumbe hatujalielewa. Mimi nina imagine kwanza tumefika tu sisi tuko kwenye ile reception ya mbinguni. Unajua pale mbinguni kwa nje pana majasi pana majani ya kijani mengi, afu kuna yani nyasi fulani nzuri sana kama ukoka. Hapo hatujaingia mbinguni, hapo tupo kwenye ile reception. Tumekaa sasa hapo. Bado hatujapewa utaratibu, ndio tumetoka duniani huko. Kila mtu ana hofu hofu. Ni kama interview tu unavyoingia. Mungu saidia niingie. Sasa wakati tunaendelea kusubiri subiri utaratibu, unasikia malaika anatoka sasa kuja kutupa utaratibu wa kwanza. Anasema watu kutoka, kumbe ndo nagundua kumbe Mungu ana viumbe hadi sayari zingine. Kuna viumbe wengine wametoka huko Jupiter, kasoro wao wa shamba kinoma yani. Yaani wao rangi zao za blue, sisi rangi zetu unaona. Alafu sisi wa duniani kama Mabon Town fulani hivi, yani tunatafuna Big G. Ni siku ya hukumu lakini tunatafuna Big G namna gani vipi? Sasa malaika anatokea pale mlangoni. Utaratibu wa kwanza anasema, naomba wale wanadamu wote kutoka duniani, naomba tusikilizane. Duniani acheni kelele, sisi tuna kelele. Watu wa duniani acheni kelele. Alafu malaika anaanza kutoa tangazo la kwanza, anasema kama ulikuwa unajua duniani ulikuwa unatumia TikTok au sasa, jamani, kumbe TikTok ilikuwa dhambi. Jamani nyie. Sasa mimi nilikuwa na posti mahubiri. Malaika anasema haijalishi ulikuwa na posti nini, kao. Alafu sasa hiyo siku ya hukumu niwaambie, foleni zote duniani huwa kila mtu anatamani kuwa mbele. Sijui foleni ya kupiga kura, sijui foleni ya nini, huwa anatamani kuwa mbele. Lakini hiyo foleni ya siku ya hukumu hakuna mtu anatamani kuwa mbele. Yaani hata kama mtu kametoka kufa huko, shu, kakifika tu unakwambia, mimi sina haraka, kaa mbele. Hatuna haraka siku hiyo. Unaona? Na siku hiyo niwaambie ndugu zangu, foleni inaonekana inaenda faster sana. Yaani mmekaa hivi kwenye mstari, unajua siku ya hukumu ndio siku ambayo tunatamani hata kifaa kile kinachotumika huko kionekane hata kinapata shida tu, lile zoezi likwame. Siku hiyo tumejipanga hivi. Mmekaa kwa sababu tuna hofu hofu kila mtu sasa, mimi Munga yuko mbele yangu, mimi niko hapa kwa nyuma. Mmekaa hapo tuna hofu hofu, afu wakati mnaendelea kusikiliza sikia mnasikia kilio kinatokea huko kwa nyuma, sikia unamuuliza Munga, umesikia hiyo? Sasa moto kama mtu kako kulia huko. Mmetulia. Sasa unakuta ile foleni siku hiyo inaenda haraka sana. Kidogo tu mpaka sasa Mungu wangu leo tunafika haraka. Unasema nani anahukumu leo mpaka spidi inaenda hivi? Unasema uchungulie hivi. Sasa uliotoka kwenye mstari njoo njoo. Wow! Kama na imagine unavyoenda, Bwana ndiye mchungaji wangu sitapungukiwa na kitu. Wanakwambia we usitumie maandiko yetu. Nyie chukulieni hivi hivi. Tumekaa hapo sasa. Ndio hiyo siku sasa ya kutoa hesabu. Tumekaa hivi. Kwa sababu Mungu anakaa kule mbele, alafu kule Mungu anapokaa kuna mwanga mkali sana. Amekaa kule Mungu. Sasa tumekaa hapo, Mungu yuko mbele yangu, nimesema. Tumekaa. Kila mtu ana hofu. Mungu anaona Mungu ameitwa sasa kwenda kwa Mungu kule kutoa hesabu ya matendo yake. Si ndio maandiko anasema hivyo? Kamunga kanaenda kanaenda mpaka, kwa sababu Mungu yuko mbali, mpaka kanaanza kuonekana kadogo, kanapotelea kwenye mwanga. Tumekaa sasa. Mara kama baada ya dakika 10 hivi, Munga anatoka kwenye mule mwanga, ila kama ana machozi anamlenga, afu kama ana mafua anakuja. Sasa kila mtu ambaye hey, tumuulize Munga, labda wanauliza maswali gani huko? Munga anakuja sasa, we Munga, kwani wanauliza maswali gani? Munga kwani ana habari hata ya kutojibu kile wanaulizwa? Anasema David, kuna four figure hapo. Sasa, hey, umefanya dhambi gani mpaka unahitaji four figure kucalculate? Hey, kumbe sisi hatujui. Hiyo anasema siku ya kutoa hesabu, kumbe dhambi zina hesabu. Ulizini, tafuta kipeuo chake. Hey. Haya mambo ndugu yangu tuyasikie. Sasa niseme hivi, kwa ku finish. Mimi siku moja nikawa nawaza, unajua sisi comedians tunakuwaga na mawazo ya ajabu ajabu. Mimi siku moja nilikaa nikawaza kwamba hivi kwa nini Mungu aliwaza kwamba sisi binadamu wawe wanazaa, kuku wawe wanataga? Unajua siku ile mimi nilikaa nyumbani hivi nikaona tu kuku, nilikuwa nimekaa, unajua sina hela tena, nimekaa nikaona kuku inapiga kelele, nikasema hii kuku vipi inaruka kwenye makenchi, baadaye ikaenda ikataga.
Ili nikasema kumbe kelele zote ilikuwa ni kutaga. Basi nikasema labda imetaga itapunguza kelele. Imetoka kwenye kutaga ndio vibe limeongezeka. Safari hii kama imechanganyikiwa sasa. Kwa kweli nilipoona matendo yale nikasema Mungu nakushukuru, uliyaona haya ukasema dada zetu wajifungue. Wewe imagine kama binadamu angekuwa wanataga mambo ambayo, kwa sababu inaonekana sijui lile tukio linatokeaga ghafla tu, mtu anaanza kupiga kelele, tumekaa hapa tunaendelea na show, kanatoka kadada huku, kanakuja huku, kanataka kutaga, kanaruka kwenye vyombo. Hata matangazo ambayo yangekuwa Mungu anakuja hapa anasema wapendwa, samahani, yai la nani hili? Na hata kesi za kwenye ndoa zingekuwa tofauti, kwamba jamani, Mama Yohana mbona hatumuone? Sema hey, Mama Yohana anatamia. Lakini nasikia eti fulani amegombana na mume wake nini? Sasa hey, yani jamani tuombe Mungu, kama kuna watu wamepata hasara ni yule mama. Yani mwanaume wake anakaanga mayai. Asante MC Brother David.